Bro, tumesema kama ni mambo na referrals, omoka peke yako. Ushaipigiwa simu na hawa wasee wa AIM Global ama kuku message maybe kwa TikTok ama sijui ni Facebook ama wapi, wanakwambia tuko na kazi na tunataka kuku ni kazi unaanza tu sahi sahi. Unaitwangwa kwa meeting fulani pale CBD tao, na wanakwanga na maofisi mingi, wanaanza kukwambia venye wao mwenzao wamenunua magari. Wa? Hao sasa wanakwambia banatoa 30 Gs. Na ati ukiingiza mwingine ndio unapata commission yako. Alafu sasa hapo bado wamekupea masijui madawa za sijui kutibu diabetes, sijui pelekea mama yako, sijui dawa ya sijui kufanya kusugua mgongo. Kwani nilikuwa naingia kwa biashara ama si ningetaka mambo na madawa ningeenda kufanya medicine. For 8 years. Unakuza kuni ni sawa, naona mmebuy magari, manyumba, naona mmebuy, sijui ma CEO ni wakubwa, sijui oh, Philippines. Bro, sisi si wajinga. Tutakuja hapo tukaekae na nyinyi, mbona nyinyi hamjabuy wenye mnatembea na masuti ama ni magari za kurent hizi zenye wasi wengine wanakuja nayo? Kuna kitu hamtuambii nyinyi watu. Kuna kitu hamsemi. Ha? Nyinyi mnakubaliana na hiyo story wana? Ah, mimi siwezi. Na mi kuna jamaa ananiambia bana, ilikuwa kidogo tu aingizwe kwa hiyo story. Jamaa ameenda meeting, anataka kutransact pesa zake za HELB sasa. Ameona yenyewe I'm becoming a millionaire in just some few. Jamaa alikuwa ameapproximate I think months or something. Bro, you can't be, huwezi kuwa rich overnight. Na wamesema hakuna mtu mwenye anajua kutengeneza pesa, mwenye anaweza kuja kuambia jinsi ya kutengeneza pesa. Hakuna, not unless you are the market. Wewe ndio au kupata pesa ni pesa yako itoke kwa mfuko yako na ingie kwa yao. Na hivyo ndio unakuja kuscam watu pia. Of which hawa si kupatikana si ati ni rahisi. Tusidanganyane.